Ndani. Utakoma leo. Kwa macho yangu unadhalilika jitu zima. Leo hiyo. Vipi? Hujamuona? Umemkosa? Kamficha wapi huyu? Chupi. Stop hiyo.
Kusutana na umbe ili genge ni bala, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenye. Kusutana na umbe hili genge ni bala, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali,
Ehe. Mtoto mashallah, mtoto habibi, mtoto na kipua fulani hivi, mtoto na unywele. Yaani mtoto jinsi ulivyo kama twiga ukitembea kwa maringo. Sasa nimekuletea udambu udambu, udambue.
Udambu udambu gani huo?
Hivi mume wako vichombochombo analeta au ela kula na kuachia au ndo mnakula misumari?
Kwa hapo kweli nina mtihani. Kwani kuna chochote unakijua?
Mbaya hiyo, mbaya hiyo. Ibilisi alinipanda za ningefanya nini? Hiyo ndio kwa sababu mmea upo mdomoni. Labda nikupe udambu udambu, udambue mumeo ally Chachi malaya. Malaya wa kutupwa anakuja gesti kwangu na chula huyo, ana mzigo huo. Mpaka najiuliza yule baba anawapata wapi? Alafu anaonga huyo, yaani kwenye kuonga mashallah.
Na ndio maana kila akija nyumbani hana hata senti 100 na kati anaenda kufanya kazi. Kumbe, yani unajua, yani mimi kila kitu najihudumia mimi. Usinione nimesuka, ni mimi. Nguo ni mimi. Haachi hata senti 10 nyekundu nyumbani. Yani kula yenyewe ni shida kakaangu. Yeah.
Ndo udambu udambu kama huo, ila sasa Mnyamwezi nipo, handsome boy. You know me? Call me Kicheko. Mzee, unaona ile gesti ya babangu. Kwa hiyo chochote nitakupa, kuwa na mimi utapata hela.
Kwa hiyo ulikuwa unaletea umbea kwa ajili ya hilo? Hapo umenoa babangu. Yaani mimi niwe na karagosi kama wewe?
Wait. Kanikataa kwa sababu gani? Hii mbona mbaya, ila yule membo, yule twiga kanikataa kwa sababu gani? Handsome boy. Sasa yule ningempata mimi mkokonoko tu, yani kokono, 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 kokono. Mbaya hiyo, mbaya hiyo. Nishamaliza.
huyu kamtaka yule, yule kamkataa, mara akaenda kwa yule, mbona ni balaa. Aiye.
Haya, kiko wapi ally Chachi? Umekalia umbea tu na mwaka huu utavalishwa vijora sana kwa umbea wako. Ha? Umetoa kupu kupu kupu. Hakuna demu, hakuna nini. Kusumbuana tu. Umemtoa jasho la kwapa. Hivi unajitambua kweli wewe?
Sawa. Ila nisamee bure da Japani. Lakini umezidiwa kete.
Inakuhusu.
Eti kile kinguo cha nani cha nani?
Manake kichafu.
We, koma. Na haikuhusu. Hayo ni mambo yangu mimi na mume wangu. Tutamalizana naye huko nyumbani. Hivi mbona kaka mbea mbea sana? Eh?
Ila mumeo fundi. Anaonekana kwenye uzinzi iko vizuri. Manake kaingiza chap, akapiga chap, alafu akamtorosha chap chap. Yani mambo ni hivi, mambo ni moto. Alo! Soko mjinga sihami. Mambo ni hivi unaambiwa. Hey, hey.
Jamani, hivi kaka mzima kweli huyu? Haja left group huyu kweli? Eh? Hivi kweli kwenye vikao vya wanaume anaenda huyu kweli? Hey, Mungu. Ha! Hii si nuksi kwenye nyumba. Yaani mwanaume kama huyu unamwagia maji ya moto. Ha! Jamani wanaume, hivi huyu kwenye vikao anakuja? Na akija mnamweka siti gani? Jamani, sijawahi kuona mwanaume kama huyu. Eti mwanaume kabisa kavaa dera na lipustiki kapaka. Mwenyezi Mungu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushirike na kurogana.
Samahani bibie kwa kukusimamisha hapa. Habari yako kwanza? Okay. By the way, mi naitwa Chenga Chenga Mbili, handsome boy, sharubaro Vingunguti, peteshetu patupa, janja la kutafuta, jinga la kutumia, mwepesi kuonga. Binti wewe unaitwa nani mwenzangu? Ningependa tufahamiane kidogo.
Naitwa Rumisaji.
Oh, Rumisaji, una jina zuri sana, linafanana kabisa na lipsi zako jinsi zilivyo. Je, tunaweza tukafahamiana zaidi?
Wewe una shida gani? Umetaka jina langu nimekutajia, sasa unataka tufahamiane kutoka hapa ili iweje?
Tunajua mimi Chenga Chenga Mbili ni mtu wa watu kwelikweli. Mademu watu wa ngoma wanapenda kuniita Zela Miamala, na wengine wamefika mbali wananiita Sukari. Kwa hiyo mrembo, ukiwa na mimi karibu, mambo yako mengi yatanyooka, wala usijali, nipatie mimi moyo wako ni uhifadhi.
Yaani mimi nikupe wewe moyo wangu. Hey, unahisi kama mimi ni mwanamke wa bei rahisi kama wanawake zako huko ambao umewazoea eh? Hivi unamjua mwanaume wangu wewe? Unajua ana hadhi gani? Haendani na wewe hata chembe. Yaani huingii kwake hata chembe.
Nye huyu kujikuta kwini, kumbe kwinini. Nilikuwa na kutesti tu mitambo niangalie una mikazo, kumbe mikazo hata hauna. Mtu mwenye mwembamba kama supu ya kongolo. Mimi nakupeleka wapi wewe dada? Acha shobo na wanaume. We vipi wewe? Angalia lile wigi lake lilivyomkaa kama chavi chavi. Kibaya cheusi, na wewe unatumia mikorogo. We cheki ngozi yako ilivyokuwa na mabaka mabaka. Ueleweki una rangi gani wewe mwanamke? Mimi nikuchukue na kupeleka wapi? Mimi nikikupeleka Vingunguti kule kwa masela zangu, huyu ndo shemeji yenu. Watu watasema chenga chenga mbili. Hizi dharau, shemeji gani wewe unatuletea? Mtoto akitembea hata nyuma atikisi hata kidogo. Ah, we sio vitu vyangu, nilikuwa nakujaribu tu. Una hadhi ya kuwa na mtu kama mimi, Chenga Chenga Mbili. Na type zangu bibie. Ai.
Huyu kamtaka yule, yule kamkataa, mara akaenda kwa yule, mbona ni balaa. Aiye. Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge, hauna pesa mbona utaonekana msela. Ushirikina umetawala.
Unashtuka nini? Nakuuliza unashtuka nini? Wewe wa kike wa kiume? Wewe wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Wewe wa kiume, hebu jiangalie jinsi ulivyo wewe.
Wa kiume bwana.
Nini? Hebu kaza sauti wewe mbwa. Wewe wa kike wa kiume?
Wa kiume bwana.
Wa kiume. Sasa mimi Kimwaga, hizo ndo shughuli zangu. Twende nikakukague kama wewe wa kike au wa kiume.
Kwenda huko.
Vipi?
Vipi nini?
Tamu hiyo eh? Umeipenda hiyo eh?
Umeipenda na nyoko?
Nyoko mwenyewe.
Nini huko?
Wewe jinsia gani wewe, mbona ueleweki mdogo wetu?
Ni wa kiume ndio, ni wa kiume.
Wewe wa kiume gani wewe?
Kwani mimi nimependa? Sheda amenipaka hii na kijola amenivesha. Mimi sijapenda huko.
Wewe.
Na hivyo mpaka shedo wenzio marastamano wanaweka rasta mpaka hapa. Wewe unaweka mpaka humu nusu, manake nini? Huo si ushoga huo wewe?
Hizi ndo zinakuwa, hizi zinakuwa kwenda huko.
Yaani mimi Kimwaga nikiona watu kama nyinyi warefu warefu mimi, yani mimi Kimwaga I like, yani napenda sana hayo mambo.
Nani?
Wewe hapo.
We mweu nini? Ni walipo like nini?
Wewe wa kiume gani wewe?
Ni wa kiume.
Wewe wa kiume wewe?
Ndio wa kiume.
Kaza sauti wewe.
Wa kiume. Wa kiume. Wa kiume.
Wewe wa kiume gani wewe?
Ni wa kiume.
Wewe wa kiume wewe?
Ndio wa kiume.
Kaza sauti wewe.
Nakaza, ndio nakaza. Ni wa kiume.
Wewe nzio unavaa madela na makalio makubwa makubwa. Wewe makalio yenyewe una. Kama umevaa kanzu ya kuelekea kwenda kuswali.
Kwenda huko.
Njoo, njoo, njoo.
Sitaki.
Njoo.
Sitaki wala.
Njoo nikupe hela.
Sitaki mama.
We njoo wewe. Sasa wewe si wa kiume unanikimbiaje mimi wa kiume mwenzio? Njoo bwana wewe. Tena wewe una bahati kweli yani. La sivyo leo wewe. Hey. We mbwa uliojificha, sogea mbele huku nikuone. Narudia tena. Wewe uliojificha popote ulipo, njoo mbele nikuone. Sogea mbele nikuone huku. Mimi Kimwaga kijawahi kikaliwa nyima. Njoo mbele huku nikuone mwenyewe.
Unajua nilivyokuwepo pale nakagua maua yangu, nikajiuliza yule mama na yule mtoto wa mchungaji wanafanya nini pale kitu cha mchungaji? Kumbe ni wewe baba. Shikamoo mheshimiwa.
Au unaleta jeuri eh? Piga magoti. Piga magoti. Kwa hiyo wewe unakosa kazi za kufanya, unakaa unasikiliza mambo ya watu, si ndio? Ulikuwa unatafuta nini pale?
Unajua bwana mkubwa, mi hapa ni supplier wa maua, alafu hapa nimekuja kuangalia dondo langu kama umekula vizuri ili nikawauze.
Kwa hiyo hiyo ndo kazi yako eh? Na hapo umesikia nini?
Mimi sijasikia chochote wala shangazi yake baba mkubwa. Haki ya Mungu sijasikia chochote, nimeweka foni mimi sisikii, mimi kiziwi eh? Unasemaje?
Sawa sawa. Kwa hiyo mimi mtoto wa mchungaji, umeona msalaba hapa?
Ah, samahani nilikosea tu, si unajua ulinuaga una mfupa.
Zamani sasa hivi. Nisikilize nikwambie, mimi sijawahi kutaniwa na mbwa wa aina yoyote. Sawa? Sawa. Mimi Kimwaga sijawahi kutaniwa. Kwa hiyo inabidi uwe na akili timamu wewe. Sawa? Ukome, iwe mwanzo iwe na mwisho kukaa kufuatilia vitu ambavyo havikuhusu. Sawa? Umenielewa? Ah, ondoka. Toka. Inuka, ondoka. Toka. Mbwa mkubwa wewe.
Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya, kila siku tu yale yale, uonda nyegenye.
One kwanza. Yaani huoni aibu kabisa, eti unasema umesutwa. Hivi wewe mme wangu, akili zako ziko sawa sawa kweli?
Niwie radhi mke wangu. Ukweli wangu ndio unaoniponza mpaka naonekana mbea. Lakini kusutu mara moja moja sunna.
Kelele! Hivi unasikia unachokiongea? Unanitia aibu mme wangu. Ah! Yaani wenzangu wanapata wanaume, ila mimi nimepata kisheta tu.
Ila mke wangu chai hamna. Kwa sababu naonekana tumbo linasikia njaa.
Chai? Chai ya nyoko? Unaondoka uwashi hata senti mbuni nyekundu, alafu unaulizia chai? Hivi pesa zako zinaenda wapi?
Unajua mke wangu, pale sokoni pale kuna chuma ulete sana. Kila anapojitahidi kufanya biashara, yani chuma ulete wanapita nazo.
Kila siku ni hayo hayo. Na siku nikija kujua pesa zako zinapoenda, mbwa wewe. Utalitaja jina langu la utotoni, mbea mkubwa wewe.
Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya, kila siku tu yale yale, uunda nyegenge
Yaani Rumisaji siku hizi umekuwa na mambo yako chai ya rangi. Yaani tukisema saa 6 wewe unafika saa 9. Tukisema saa 12 wewe unafika zako saa 2. Ah, nimemaindi. Yaani unikosee mimi afu unune wewe. Mampenzi. Kwani shida nini? Mbona umeumuka sana kama kuna mtu kakukela huko?
Sio chenga chenga mbili sharobaro wa Vingunguti.
Chenga chenga mbili, sharobaro Vingunguti kafanya nini tena?
Nimekutana naye huko amenidhalilisha baby. Eti ananiambia mimi hapa kimbaumbau. Kweli mimi kimbaumbau?
Amekuita wewe kimbaumbau. Kimbaumbau mwiko pilau. Hizi dharau hizi. Wewe ni pisikali, toto umenyoka, Miss Tanzania, Miss World, Miss Africa. Hizo dharau. Hilo ni kosa namba 1, atalipa 100,000.
Alafu ameniambia eti nikienda mbele kama narudi nyuma, alafu nikicheza kama sichezi.
Ah, ukienda mbele kama uendi mbele, ukienda mbele kama unarudi nyuma. Anajua raha na utamu ambao unaupata kutoka kwako mtoto Rumisaji. Hizo dharau. Hilo ni kosa namba 2. Ehe.
Alafu ameniambia eti ili wigi langu lonipatia limenisimama vibaya kama chafi chafi.
Wigi lako kama cha vitavi. Hilo wigi limetoka saka Dubai. Kantumia Molini, mtoto mzuri, mtoto piskali kanituma hilo wigi nimekupa. Alafu anasema kwamba limesoma kama chavi chavi. Hizo dharau. Kosa la tatu, 300,000 hiyo.
Alafu baby, lingine kaniambia mimi siwezi yake.
Wewe yake. Anasema wewe uendani sio hazi yake.
Liti baby, mimi kweli jamani, kweli.
Yeye ana hazi gani mwendo wa simu shalobalo Vingunguti mpuzi mmoja huko wanakula nyama za bukubuku. Hizo dharau, hizo dharau nitaishi naye mtoto mdogo chenga chenga mbili na kwangu bado asumbui. Mama toto, makosa matatu. Kosa la makosa manne hayo. Mangapi? Manne, 400,000. Kosa la tano ni wewe kukushushia hadhi na thamani kama mwanamke. 500,000 hiyo. Kosa la sita ni kumgusa pisi ya NARABUKU, inakuwa kosa la sita, 600,000.
600,000 bebe.
600,000. Hataki kulipa, anaondoka. Anatakiwa alipe, endelee kubaki kwenye magenge yetu. Ni muuza nyanya tu, anauza vinyanya vya jerojero na nyanya masala hapo anatamba. Mpuzi mmoja lazizi. Relax mama watoto, enjoy, calm down, calm down. Me I'm here because of you. So relax. Naenda kumshughulikia huyo, ni mpuzi na ni mtoto mdogo.
Kweli bebe. Kweli. Bena hii utamwadhibu sana eh?
Nitamwadhibu mimi.
Basi tendo kadilie vitu vyako.
Nikajipigilia vitu vyangu.
Toto la mama Zedi napenda.
Twende be, unachelewa.
Let's go mami. Hii hapa.
Genge, genge, genge letu. Kusutana na umbe ili genge ni bala, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenge